Mwaka wa 1982 utabakia katika kumbukumbu za Wakenya milele. Ikumbuke kwamba Agosti 1, 1982 kulikuwepo na attempted coup katika serikali ya Daniel Arap Moi. Unapata kwamba kutokana na hili wengi wa watu waliweza kuyapoteza maisha yao, huku wengine wakifungwa vifungo ambavyo viliweza kuathiri maisha yao kwa njia moja au nyingine. Katika makala ya Vickdimpoles tutakuwa tunazungumzia jinsi coup hii iliweza kusababisha madhara katika maisha ya watu, ikiwemo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Kuna wengi ambao waliteseka sana, wakiwemo maafisa wa Kenya Air Force na wengine waliweza kuhukumiwa hadi hukumu ya kifo, lakini yote 9 10 ni kwamba ni kitu ambacho hakikuwa vizuri sana. Na leo tutamwangazia Raila Odinga. Je, Raila Odinga alikuwa na role ipi katika njama hizi za kupindua serikali? Raila anasema kwamba alikuwa amepewa jukumu la kuwaelimisha wananchi na kuhakikisha kwamba maandamano yanaandaliwa ili kuhakikisha kwamba watu wanajua kuhusu haki zao, na hii ndiye ilikuwa jukumu lake kuu katika coup hiyo ambayo alikuwa amepewa na Kenya Air Force. Unapata kwamba ilipo timu Agosti 11 aliweza kukujiwa nyumbani kwake ambako alikuwa, na bila shaka kuanzia hapo mateso yalianza, kwani aliweza kuweka rumande na miezi kadhaa baadaye akaweza kuhukumiwa kifungo cha ndani pale ambako hakuruhusiwa kuonana na ndugu pamoja na marafiki zake. Je, ni kipi kilimkuta Raila? Ikumbuke kwamba kuna mengi ya kuzungumziwa, lakini la kushangaza zaidi ni kwamba kipindi amefungwa mamake mzazi aliweza kuaga dunia bila Raila kujua, na pia vilevile mtoto wake aliweza kuzaliwa, na cha ajabu kwamba aliweza kumuona mtoto wake kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 9. Haya yote tutakuwa tunayazungumzia kwenye channel hii ya Vickdimpoles katika makala yajayo. Unachohitaji ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa zetu. Tutakuwa tunazungumzia mateso ambayo Raila alipitia na jinsi yaliathiri afya yake na jinsi mamake mzazi aliweza kuaga dunia kipindi yupo katika eneo la Kamiti Maximum Prison. Subscribe kwenye channel hii na bila shaka tutakuwa tunakuja na ujio mwingi zaidi wa coup hii ya 1982 ambayo iliweza kuathiri wengi na wote waliochangia kuwatesa walioshiriki katika coup hii ni ikiwemo ni pamoja na Rais Daniel Arap Moi. Subscribe kwa mengi zaidi na bila shaka hapa ndani ya Vickdimpoles you will be informed and educated, au sio? Tupatane tena muda si mrefu kwenye historia zaidi za taifa la Kenya. Peace.